Asalamu alaikum. Haya basi, wanawake kwa upande huu, sisi kwa upande huu.
Nani wapate nani wajengewa madrasa.
Teni hapa nataka kwenye watu wazima.
Tawadheni. Alafu Abu Shuraim, wajua mpata bahati pia haya maji ndio watajengea hii madrasa. Hii ni madrasa. Nani baadaye
Asalamu alaikum. Mimi nashukuru na wale ambao wanatuletea hii mradi wa kisima. Sisi ilikuwa tukipata tabu Uislamu kwa kuswali, lakini hivi sasa twamshukuru Mwenyezi Mungu, huwa aliyetuletea Mwenyezi Mungu hatuna cha kumpa, lakini Mungu ndiye atatupa.
Kwale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa tuko katika kaunti ya Kwale na tuko katika kijiji cha Ngombeni na tuko hapa kwa minajili ya kuja Madibwani, Ngombeni Madibwani, na tuko hapa kwa minajili Denyenye kabisa Denyenye, Madibwani Denyenye Kwale, Kwale County, na tuko hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima. Ufadhili huu nimepewa na mama yetu kutoka Ganjoni ambaye ameniambia kwamba ufadhili huo umetoka kwa mume wake, ambaye mume wake huyu malengo ya kuchimba kisima kama hiki ni thawabu ziwafikie wazazi wake wawili ambao wametangulia mbele za haki. Kwa hivyo kwanza twampongeza ndugu yetu huyu ambaye ameweza kuwakumbuka wazazi wake, na wazazi kuwatendea wema si tu wakiwa hai, hata wakifariki pia ziko njia za kuwatendea wema. Mojawapo ni kuwafanyia sadaqatul jaria, na miongoni mwa sadaqatul jaria ni kuwachimbia kisima. Kwa hivyo tumwambia ndugu yetu, Mwenyezi Mungu aitakabali nia yako ya Mwenyezi Mungu kuwafikishia thawabu wazazi wako, na wewe Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, na pia mke wako ambaye ameweza kubeba amana kama hii na kunifikisha mimi pia, Mwenyezi Mungu ambariki, na wote wale wanaungana na sisi kwa minajili ya kufurahisha jamii kupitia miradi yetu mbalimbali, miradi ya kuchimba visima, miradi ya kujenga msikiti, kujenga madaris. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufanyika kisima hiki. Tulipata changamoto nyingi sana, ndio sababu tukachelewa. Tulipofika karibu fiti 70, jembe lilikatika, vyuma vikakatika, ikabidi tuanze tena kuchimba tena upya. Alhamdulillah, tukachimba tena kisima chengine, tumefikisha fiti 130. Alhamdulillah, na tumepata maji mazuri. Tunashukuru na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe katika hii dunia na kesho akhera, kwa sababu hapa kuna shida kubwa kubwa sana ya maji, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa. Mwalimu,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru kwanza, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo tumeipata. Vile vile tunashukuru wafadhili wetu kwa kutuletea neema hii ya maji, manake tulikuwa na shida, tulikuwa tukienda karibu kilomita 5 kutafuta maji. Msikiti wetu ulikuwa pia swala ni shida kwa sababu hakuna maji, na sasa hivi tunashukuru neema kwamba tumepata maji. Maji haya yatatuwezesha katika kutekeleza swala zetu na vile vile itatusaidia katika kijiji, na tunaomba kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tuzidi kupata ufadhili ili tupate visima zaidi katika kijiji, kwa sababu kuna matatizo makubwa ya maji, na saizi ni mwanzo tu wa suluhisho, lakini bado tuko na shida kubwa. Tunaomba ufadhili zaidi wa maji. Salamu alaikum.
Katika hii kijiji kuna kama familia ngapi?
Hiki kijiji tuna familia kulingana na census ya 2019 kuna familia 1000.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.